Mchana. Kwanza nataka kusema kwamba nashukuru tumefika kwenye hili eneo, na mimi nimekuja hasa kushuhudia, kuangalia kama kweli ile sukari tani 2500 ambazo tulisema zimeshafika, nione kama kweli zimeshafika na kama kweli taratibu zote zimekamilika kusudi hii sukari yote iweze kupakuliwa na kwenda kwa wananchi. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho kimenileta hapa. Lakini nataka kabla sijafikia hatua yoyote ile nizungumzie mambo machache kama ifuatavyo. Kwanza, hali ya upatikanaji wa sukari hapa nchini sasa hivi imeendelea kuimarika na serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba ile sukari iliyokuwa inapungua, yani gap sugar, inapatikana. Tumeshuhudia juzi, tumeona kuna nyingine inashushwa Mwanza, lakini kuna nyingine inashushwa hapa. Hivi ninavyoongea kuna meli nyingine tayari imeshafika ya tani kama 960 imeshafika, iko bandarini na yenyewe nataka nishuhudie kwamba tayari imesha dock. Lakini pia kuna sukari nyingine kama tani 500 ambayo inaingilia kutoka nchi kavu kule Kasumuro, inatoka Malawi. Yote hii ni kuhakikisha kwamba nchi yetu karibu kila mikoa tuhakikishe kwamba upatikanaji wa sukari unakuwepo na sukari yote inaendelea kuwepo kama kawaida. Kwa sasa hapa tulichokuja kushuhudia kwamba kweli, je, hizi tani 2500 ambazo tulikuwa tumeahidi zimefika? Nafikiri nyinyi wote ni mashahidi. Nimeambiwa hapa kuna makontena 100 na hili ni mojawapo ya kontena ambayo limebeba tani 25 na tumelifungua hapa na sukari inaonekana ipo. Na sukari hii nilikuwa nauliza kwa nini haijaanza kutoka, wameniambia kwamba walikuwa wanakamilisha taratibu za malipo na hivi sasa tunavyoongea wameshakamilisha taratibu zote. Kwa tunataraji kwamba hii sukari sasa kuanzia leo hii itaanza kuondolewa kutoka hapa kwenye hii bandari, maeneo ya bandari, na kupelekwa sasa kwenye magodown tayari kwa usambazaji kwenda katika mikoa mbalimbali. Hii sasa kuwepo kwa hii sukari kunatuwezesha sasa kufikia kiwango fulani ambacho tulikuwa tumesha ahidi. Tuliahidi kwamba tulishatoa vibali vya tani 40,000 na hii ni sehemu ya zile tani 40,000 ambazo tulikuwa tumeshaziagiza. Na mpaka tunapoongea sasa hivi, baada ya hii kukamilika na ikitoka ile nyingine ambayo iko bandarini, ambayo iko kule, ambayo tayari meli imeshafika, itatuwezesha sasa kufikia zaidi ya tani 21,000 ambazo zitakuwa zimeshawasili nchini. Kwa hiyo tutakuwa tumeshafika kiwango kizuri sana, na itakuwa imebaki kidogo ambayo tunaitarajia kwamba mpaka hapa mwishoni mwa mwezi huu itakuwa imeshakamilika na itakuwa imeshafika. Lakini kulikuwa na tatizo la pili ambalo ninalo nilitaka nilishuhudie na nijue kwa nini limekuwepo. Kumekuwepo na kupanda kwa bei za sukari bila utaratibu, na maeneo mengi nimeambiwa kwamba sukari zimepanda bei kinyume na matarajio ya serikali, kinyume na maelekezo ya serikali. Nyinyi ni mashahidi, nimetoka kule kuangalia kule kwenye kampuni moja kule kuangalia ambayo inaitwa nini? Alinaima Enterprise. Tumeangalia tumekuta kule kuna tani 700 zilikuwepo pale, zilikuwa 3,000 na kitu, zimeshachukuliwa na nyinyi wote mmeshuhudia pale magari yanapakia. Lakini tulichoshuhudia leo, tumeona magari ya kupeleka Mbagala, tumeona magari ya kupeleka Kigamboni, magari ya kupeleka maeneo mengine. Sasa tatizo lililokuwa kubwa ilikuwa ni swala la bei, na hili ningeomba nilizungumzie kidogo. Sisi kama serikali, kutokana na kuona kwamba sasa sukari ya viwandani, viwanda vyetu hapa ndani itakuwa imepungua, tuliamua kwamba kwa sukari yote inayotoka nje ili isije ikauzwa zaidi ya bei inayotakiwa au zaidi ya bei ile ya sukari ambayo tunaizalisha hapa nchini, tuliamua kutangaza bei elekezi. Bei elekezi kwa kila mkoa. Bei elekezi kwa kila mkoa ziko kwenye makundi mawili. Kwanza kuna bei ya jumla, alafu kuna bei ya rejareja ambayo mwananchi wa kawaida anatakiwa anunue katika maeneo yale madukani, anunue kwa shilingi ngapi. Tulishazitangaza hizo bei, na lengo hasa la kutangaza hizo bei ni kuzuia kuuza zaidi ya hizo bei elekezi kupanda kiholela, kwa sababu hapa katikati kumejitokeza mapungufu. Baadhi ya kampuni, baadhi ya wauzaji wa jumla walikuwa wananunua sukari alafu wanaificha, wanatoa kidogo kidogo ili kusudi ionekane kuna uhaba wa sukari ili waweze kupiga na waweze kuuza kwa bei ya juu. Sasa hili tumelisimamia kwa kutangaza hizo bei elekezi. Nini kimefanyika katika ile bei elekezi tuliyotangaza? Kuna mikoa kama 8 ile bei elekezi ilikuwa imekosewa wakati inachapwa. Nakumbuka mimi wakati naelekeza bodi ya sukari nilielekeza warekebishe zile bei ziendane na uhalisia, lakini bahati mbaya yule aliyechapa, walipochapa kwenye GN Ilionyesha bei zilizokuwa hazina uhalisia kwenye mikoa 8, na hivyo tukachapisha GN nyingine wiki iliyopita ambayo ilifanya masahihisho, na mikoa hiyo ilikuwa ni mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Manyara, mkoa wa Tanga, Dar kwenyewe hapa, Singida, Tabora na Dodoma. Kwa hiyo katika GN mpya tuliyoitoa imerekebisha na kuonyesha bei za jumla zinazotakiwa ziwepo katika mikoa hiyo, lakini pia bei za rejareja ambazo mwananchi wa kawaida anatakiwa kununua. Kwa hiyo kwa mkoa wa Arusha, baada ya sukari imefika bandarini, wale main distributors wameshaichukua wanaipeleka mpaka kwenye mikoa. Ikifika kule Arusha, bei ya jumla kule Arusha tulisema isizidi shilingi 130,000 kwa mfuko wa kilo 50, bei ya jumla. Kwa hiyo ina maana kwa kilo moja ni shilingi 2,600 bei ya jumla. Sasa bei ya mlaji wa Arusha inatakiwa isizidi 2,800. Isizidi 2,800. Kwenye tangazo lile la awali walikosea, waliweka bei ambayo ilikuwa haina motisha, haimfanyi yule mnunuzi wa jumla wa Arusha kuja kufuata sukari huku au kuagiza, kwa sababu ilikuwa hailipi. Lakini sasa hivi ni bei 2,800. Vivyo hivyo Kilimanjaro ni hivyo hivyo, bei ni hiyo hiyo kama ya Arusha, na bei ya rejareja kwa Kilimanjaro ni shilingi 2,800. Manyara ni shilingi 2,000 hiyo hiyo na 800, lakini Tanga nayo ni hiyo hiyo. Kwa Dar es Salaam kulikuwa na changamoto Dar es Salaam, na mimi nimeshangaa mpaka maeneo mbalimbali nimeona wanatangaza Dar es Salaam hamna sukari. Dar es Salaam hakitakiwi kupungua sukari, kwa sababu kwanza sukari zote zinapitia hapa Dar es Salaam, lakini pili wanunuzi ni wengi, wanaweza wakanunua sukari ikapatikana hapa kutoka kwa wanunuzi wa jumla, kutoka kwa wasambazaji wakuu, unaweza ukapata sukari. Sasa kwa nini kusiwe na sukari? Sasa sukari ya Dar es Salaam hapa bei ya jumla ambayo inauzwa kule kwenye jumla ni shilingi 123,000, ambayo ni sawasawa na shilingi 2,460 bei ya jumla. Lakini bei ya rejareja kwa upande wa Dar es Salaam ni shilingi 2,600.
Tani ambazo zimekwisha kuingia mpaka sasa hivi ziko kwenye 16,000 kama na 720, na tani hizo tayari zimekwisha kusambazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri alivyotoa maelezo hivi karibuni ni kwamba kuna kiasi kingine cha tani 2500 hizi ambazo tunaziona kwenye hizi container 100 ambazo ziko hapa na zenyewe zimeingia. Bado ziko kwenye mamlaka ya bandari na zitasambazwa hivi karibuni, kama tulivyokuambia kwamba taratibu za kuzitoa ziko tayari zimeshakamilika, na Mheshimiwa Waziri amekwisha kutoa maelekezo tayari kwamba isiendelee sasa kukaa hapa, ni vyema ikatolewa kwenye mamlaka ya bandari ili iweze kuwafikia walaji. Na meli nyingine ambayo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tumepata taarifa kwamba kuna meli nyingine ambayo imeingia hivi karibuni, ndio ilikuwa inatafuta access kuweza kuingia bandarini na kushusha. Hiyo ina ton kama 960. Kwa hiyo tunapotoka hapa tunakwenda kuwasiliana na mamlaka ya bandari ili waweze kuipa access ya kuingia bandarini, idok na kuweza kushusha mzigo, ikiwezekana ishushe leo ili sukari hiyo na yenyewe iweze kupatikana kwa ajili ya kusambazwa na kuwafikia walaji. Hii sukari inaingia kama inavyokuja, kama unavyoona kila inapoingia haikai bandarini. Kwa hiyo ni lini itawafikia walaji ni kwamba kadri inapoingia itakuwa ikifika inatoka. Lakini sukari ya kuziba pengo haitakiwi kuingia zaidi ya tarehe 10 mwezi wa 6. Yote inatakiwa imeshaingia nchini. Wito wangu kwa wananchi ni kuwahakikishia kwamba serikali imefanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba sukari inapatikana kiasi cha kutosha, na kwa wafanyabiashara wale ambao si waadilifu waache tabia ya kuendelea kuumiza wananchi bila sababu yoyote. Serikali haitasita kuchukua hatua kali kama ambavyo tumekuwa tukichukua hatua hizo ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ya kupata bidhaa ya sukari kwa bei ambayo zinakubalika na mamlaka ambayo ni serikali.